Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaanza na kipindi kingine, mtumishi mwingine kwa baraka. Tunashukuru sana Mungu. Leo kipindi cha leo kinasema silaha tano za wokovu. Silaha tano za wokovu. Na kipindi cha leo kitafundishwa na mama yetu mpendwa mchungaji Mama Newstar Ngereja kutokea pale Mwanza, Tanzania. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi na kupata maelezo yote yatakayofuata, ningeomba nimkaribishe mchungaji mkuu wa makanisa ya Umoja ili aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana mtumishi wa Mungu dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study. Na wakati huu niende kufungua kipindi chetu kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema ili kujifunza kutoka mezani mwako. Umesema katika neno lako, kila mtu akujiaye hutamtupa nje kamwe, na utakutana na mahitaji yake ya kiroho na kimwili pia. Baba, tumekuja kujifunza mezani mwako. Asante kwa kutuandalia kuhani wa zamu siku ya leo, Mchungaji Newstar Ngereja, ambaye amekuwa baraka kwenye madhabahu hii kwa nyakati mbalimbali, na kwa mara nyingine tena Mungu umetupa neema kuwa naye. Tunakwenda kumweka mikononi mwako tunapokwenda kuanza programu yetu hii, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi na bila kupoteza muda, kwa niaba ya dawati zima la Bible Study, ningependa kumkaribisha Brother Jerry Mkony ili aweze kutufungulia kipindi, kutupa maelezo ya kipindi chetu na kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana Priska, nimshukuru vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Karibuni tena wote katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kama tunaofahamu, basi ni somo jipya kabisa hili la kusisimua kabisa. Unahitaji kuwa na kalamu yako na karatasi, unahitaji kuwa na Biblia yako on standby, kwa sababu mwalimu anayetufundisha siku ya leo ni mtumishi ambaye huwa anapenda kurusha mistari mingi ya kutosha, na kama ambavyo unaona somo lenyewe linavyoitwa silaha tano za wokovu, inamaanisha kwamba at some point tutazisikia silaha hizo tano, uweze kuzinukuu pamoja na mistari kama 40 kuanzia hivi sasa, utapata nafasi ya kuweza kuingia ukiwa na silaha zako mkononi. Tafadhali chukua nafasi hii kukaribisha wengine watatu, kama ile flyer uliokuwa naye pale forward kwa watu watatu popote walipo duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chetu cha Bible Study kimeanza rasmi. Naam, mtumishi wa Mungu mchungaji Newstar Ngereja si mtu mgeni katika madhabahu haya ya Umoja zote, kwa maana ya prayer line na kwa maana ya Bible Study. Tunashukuru Mungu kwamba kwa mwaka huu itakuwa ni kipindi chake cha kwanza kabisa na ni kipindi mahususi kabisa. Tumekuwa tukifukuza nacho kwa muda kidogo, nafasi yake ni finyu, lakini tunaweza kumshukuru Mungu kwamba ameweza kumwandaa kwa siku ya leo, ameweza kumtengea siku kwa siku ya leo na ameweza kumwamsha. Kumbuka basi ni kama saa 10 alfajiri kule Mwanza alipo siku ya leo. Yuko tayari kabisa kutupa somo zuri kabisa hili la silaha tano za wokovu. Basi bila kuchukua muda, naomba nikaribishe tena katika madhabahu haya ya Umoja Prayer Line mtumishi wa Mungu mchungaji Newstar Ngereja. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kuomba kwa ajili ya
Amen.
Amen.
kipindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, hakika wewe ni Mungu mwema. Tazama watumwa wako wako tayari kwa ajili ya kukusikiliza, nami na kuinua Mungu juu ya neno hili, maana wewe ndiye mwalimu wetu. Ni katika jina la Yesu natiisha kile ambacho kinaweza kuharibu na kuiba neno hili na kulipotosha. Naangusha kila ufalme wa giza na kuseta kuzimu, nikiachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kumiliki na kutawala. Ni katika jina la Yesu nami nakushukuru. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kama kichwa chetu cha leo ambacho Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha, tunakwenda kujifunza silaha tano za wokovu. Kabla sijazungumza juu ya silaha hizo au kuzisoma, basi tukasome, tuende moja kwa moja katika kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 13. Maandiko matakatifu yanasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si katika juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Neno hili ambalo nimelisoma ni neno ambalo linakwenda kutuingiza au kutukumbusha juu ya wokovu. Wokovu sio lele mama, wokovu sio mchezo, wokovu ni vita, na uweze kwenda vitani bila kuwa na silaha. Lakini tumeona kwamba Roho Mtakatifu ametupa silaha za wokovu. Silaha hizo, silaha ya kwanza ni maombi. Silaha ya kwanza ni maombi. Silaha ya pili ni kufunga. Silaha ya tatu ni neno la Mungu. Silaha ya nne ni kutoa. Silaha ya tano ni kushuhudia. Basi kama Roho Mtakatifu alivyozifunua kwetu hizo silaha za vita za kuweza kupambana na kumshinda shetani katika ulimwengu wake. Silaha ya kwanza ni maombi. Maombi. Maombi, tumekuwa mara nyingi tukisikia maombi ni neno ambalo sio geni kwetu, au twaweza kulipokeaje au kulielewaje. Tunaweza kuona kwamba ni kitu cha kawaida kwa sababu tumezoea kusema maombi, maombi, maombi. Nini maana ya maombi? Kwa nini tunaomba? Maombi ni silaha ya kimungu ambayo kama una maombi huwezi kupambana na shetani. Tukiangalia katika somo la Marko 9:28 mstari wa 29, neno inasema hivi: hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akasema, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Wanafunzi walijaribu kung'ang'ana kutoa pepo, lakini ilishindikana. Lakini Bwana Yesu alipokuja akakemea pepo likaondoka. Wakashangaa, kwa nini? Ni kwa sababu Bwana Yesu maisha yake yalikuwa ni maisha ya maombi. Tunapoambiwa tuombe, tunanoa silaha yetu kwa ajili ya mapambano. Maombi, lazima mtu aliyempokea Yesu, lazima mtu anayemtumaini Yesu lazima awe na maombi. Na maombi ni wakati wowote. Maombi sio mpaka lazima uambiwe maombi. Maombi ni akiba yako, sio uombe kwa sababu una matatizo, sio uombe kwa ajili ya shida fulani. Maombi ni ya wakati wowote. Na unaweza ukaona wakati mwingine kwa nini watumishi wa Mungu wanakuwa na nguvu sana. Ni kwa sababu kija kuangalia, kwa sababu ya maisha ya kuwa na maombi. Si kwa sababu wao, kwa sababu ni watumishi wa Mungu, hapana. Ni kwa sababu wamejiwekea silaha ya maombi. Hata wewe ukiamua kujiwekea silaha ya maombi katika maisha yako, maombi bila kuchoka, bila kukata tamaa, maombi kila siku unaomba, unaamka asubuhi unaomba, mchana unaomba, jioni unaomba, unataka kwenda kazini unaomba, yani ukajiweka katika hali ya maombi, tayari silaha yako itakuwa ni kali sana. Hata kama kuna kitu chochote kinatokea katika maisha yako chenye kukutisha au jaribu lolote litakapoinuka kwako, lakini kikuta wewe ni mwana maombi, unakuwa imara. Watu wengi wanaanguka, wanarudi nyuma kwenye wokovu, wanakata tamaa, hawajui kwamba kuomba, hawajui kwamba wokovu ni vita. Wanachukulia wokovu kama ni kitu cha kawaida, ni kitu cha mazoea. Sio cha mazoea, ni vita katika ulimwengu wa roho. Maana Biblia inasema kwamba jivike silaha, kwa sababu kushindana kwetu si katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Tunashindana katika vitu hatuwezi kuviona katika macho ya kibinadamu, na ndio maana tunaomba. Watu wengi wanashindwa kuomba kwa sababu gani? Mtu anapoumwa, anaposikia kwamba naumwa, hapo ndipo anasema kwamba nimevamiwa. Hapana, kuvamiwa kuko wakati wowote. Hata kama uumwi, unaweza ukavamiwa wakati wowote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaenda mbali, nahitaji niwape mfano mmoja. Juzi nilitoka nikasema kwamba ngoja niende kanisani, ngoja nifanye maombi ya kanisani. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Nikaingia kanisani kuanzia saa 4 mpaka saa 12 asubuhi. Wakati naamka asubuhi, nilikuta silaha za ajabu pembeni mwangu. Nilikuta pisipisi iko pembeni mwangu, nilikuta wembe huko kwenye karibu na mto nilipokuwa nimelala. Nikashangaa, nikamuuliza Roho Mtakatifu nini? Anasema nyie hamjui, wakati wote ni wakati wa vita. Mungu alifungua macho yangu ya nyama kabisa, nikaona live, sio kusema ni ndoto, live kabisa, vitu viko upandeni mwangu. Anasema mko katika vita vikali, lakini nyie hamjielewi. Lakini watu wanafikiri kwamba mtu anapoumwa ndio matatizo. Mtu anapopata matatizo, labda amepata kesi, labda amepata majanga fulani, mtu ndiye anaamaki kuomba, mtu ndiye anakazana kuomba, anafikiri ndio vita vimeanza. Hapana, unaweza uko kwenye usalama, hauna hili wala lile, wala hujavamiwa na kitu chochote, wala haumwi, lakini shetani yuko vitani. Biblia inasema mzidi kuwa hodari katika uweza wa Bwana, vaeni silaha zote za kimungu mpate kushindana. Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Tunashindana na vitu ambavyo hatuvioni katika macho ya kibinadamu. Tunashindana na vitu ambavyo ni vya ajabu. Mungu angefungua macho tukaona, tusingekuwa tunalala. Lakini silaha ya kupambana navyo ni maombi. Bwana Yesu alikuwa anafundisha sana wanafunzi kuhusu maombi. Maombi, omba, omba, omba. Yesu alikuwa mwombaji sana, na ndio maana hata alipokuwa akienda kuomba, anaomba kwa kumaanisha. Kuomba sio kusema tu kwamba hatuombi. Kuna kuomba kwa kumaanisha, kuna kuomba kujua kwamba unafanya nini. Kuomba ni kazi. Kuomba, hakikisha kabisa kwamba ya maombi niliomba yameingia ndani, yamefanya kitu, yamechimbua kitu. Sio kuomba kwa mazoea, sio kuomba kwa juu juu. Ni kazi, ni silaha kali sana. Wengi utakuta wana maombi lakini wana silaha ya maombi ambayo ni butu. Sijui nikisema butu wengine mnanielewa. Butu ni yani tuseme kama kisu hakina makali, hiyo ndio butu. Wana maombi ambayo ni butu, hayana makali yoyote. Hata hawezi kuomba hata mafua yakaondoka, hata hawezi kukemea chochote mpaka aite mtu mwingine, njoo niombee, njoo hapa kuna pepo, njoo niombee, niombee mpendwa. Hapana, ukiwa katika panga lako likiwa kali, ukiwa umezoea kuomba, hata jaribu lolote linalokuja mbele yako utalivunja. Ni kujiwekea akiba, hiyo ni silaha yako. Kuongeza nguvu ya maombi ni uweza wa kimungu, ni nguvu ya Mungu, ni silaha. Sio kuomba kwa mazoea, sio kuomba kwa kuzoea. Ndio maana wanafunzi walishindwa kuomba kwa sababu wenyewe walikuwa na mizaa ya kutoomba. Maana walikuwa wanaona Bwana Yesu, shida likija Bwana Yesu anaweka mkono inaondoka. Wakawa wamezoea. Wengine wamezoea kwa sababu wanaombewa. Kuna watumishi anatuombea, kuna kikundi fulani kinatuombea. Ndiyo sawa, hivyo lazima viwepo kwa ajili ya kuimarisha imani. Lakini kitu cha kwanza ni wewe mwenyewe kuwa na tafu ya kuomba, kuwa na nguvu ya kuomba. Utamani, unapoona mwenzako anaomba, utamani kwamba nataka niombe kama mtumishi wa Mungu fulani, nataka niombe kama fulani. Mungu atakupa uweza huu. Sio watumishi tu, uweza huu ni wa kimungu, watu wote. Ndio maana wanafunzi walishindwa kutoa hiyo pepo, walishindwa kabisa na waliona aibu. Kwani sisi tumeshindwa kutoa? Kwani sisi tumeshindwa? Ya tulikuwa tunaomba hivi hivi, kwa nini? Afadhali hata walijiuliza, lakini kuna mtu mwingine hata ajiuliza anaona ni kawaida. Bwana Yesu akasema hapana, namna hii haiwezekani, si kwa maneno tu, bali kwa kuomba. Mwe na nguvu ya kuomba, akiba ya maombi ndani. Maombi ni silaha ya kupambana na adui. Tukienda kusoma katika maneno ya Mungu katika Marko 14 mstari wa 37 hadi 38, maandiko matakatifu yanasema kwamba akaja akakuta wamelala usingizi, akawaambia Petro, je, Simon, mmelala? Hamkuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi, mwili ni mdhaifu.
Bwana Yesu alikuwa akijitenga akienda kuomba. Maisha yake yote yalikuwa ni maombi. Lakini hatujafikia katika kiwango hicho. Hatujafikia hapo. Tunaomba dakika moja tunachoka. Tunaomba dakika mbili tunachoka. Yesu alikuwa akiomba alafu akiwarudia wanafunzi anawauliza, Petro, je, vipi? Mmelala? Watu tunapenda kulala. Amka, omba, jiwekee nguvu, jiwekee silaha, uwe na kazi ya maombi. Kuna vitu vingine vinaweza kukukuta hamna hata mchungaji. Unapiga simu kuomba msaada hakuna. Utafanyaje sasa? Kama umezoea maombi ya kuombewa utafanyaje? Utaanguka. Kwa sababu ni vita. Tayari umeingia kwenye vita. Unashambuliana na ulimwengu ambao huoni kwa macho. Unashambuliana na nguvu ambayo huwezi kuona katika macho ya kibinadamu. Yesu akawaambia wanafunzi, omba, mmelala, amka, muombe, msije mkaingia kwenye majaribu. Majaribu sio kusema kwamba yatakuja. Majaribu yapo, huwezi ukayazuia, lakini usije ukayaingiamo, usije ukayaangukiamo yakakushinda maana yake. Utakuta wengi wanasema mimi nimeshindwa kwa kweli, mimi nimeomba sana lakini nimeshindwa, mimi nimekata tamaa, mimi kwa kweli nimechoka. Haya maneno yanaletwa nini? Yanaletwa kwa sababu watu ni wavivu wa kuomba. Yanaletwa kwa sababu hawajui kwamba kuomba ni silaha. Silaha zao hazina nguvu. Katika kutoka katika maneno haya ambayo Roho Mtakatifu anatufundisha juu ya silaha hizi, inaamini kabisa kila mmoja akifungua ufahamu wake na kuanza upya na kuongeza nguvu mpya, utaona mabadiliko sana katika maisha ya kila mmoja. Kuomba, watu wamezoea kuomba, wamezoea kuomba kwa ulegevu, wamezoea kuomba kwa kawaida, wamezoea kuomba kwa sababu ni neno la kila siku. Tuombe jamani, tuombe. Ay jamani, kweli kabisa, leo sijaomba, nitaomba kesho. No. Inabidi maombi uone ni kitu muhimu, kama unavyokwenda kazini, kama unavyotafuta chakula kwenye mwili, kuhangaika na maombi uyahangaikie, uone kwamba ni kitu ambacho ni muhimu katika maisha yako, ni silaha ya kukulinda katika wokovu. Bila maombi huwezi kusimama, bila maombi huwezi kusonga mbele, bila maombi huwezi chochote, utachoka. Kwa nini Bwana Yesu alishinda? Kwa sababu alikuwa mwombaji. Alikuwa akiomba mara tatu kutwa. Alikuwa akiomba mpaka anatoka jasho la damu. Alikuwa anaomba kila siku kwa sababu aligundua, alijua siri ya maombi. Siri ya maombi ni nini? Kama nilivyokutolea mfano hapo. Je, nisingekuwa mwana maombi ingekuwaje? Hivi vitu vingeshughulika katika ulimwengu wa roho. Hizo silaha zingeshughulika katika ulimwengu wa roho. Unaamka asubuhi, fulani amekufa. Maskini ya Mungu, pressure. Basi kwa sababu amefia kanisani, ni mpango wa Mungu, Mungu amemchukua. Kumbe wapi? Ni shetani. Shetani anaonea watu. Na tukiangalia katika kipindi hiki tulichomo, ni kipindi kigumu sana. Watu wanakufa ghafla. Watu wanakufa ghafla. Lakini ukija kuangalia nini? Ni shetani anaua watu, sio Mungu. Na ni kwa sababu watu hawana maombi. Wana maombi ya kulegea, wana maombi ya mazoea. Omba, jifunze kuomba. Maombi ni darasa. Unaweza mkutoa hata kipindi mwambia mchungaji, tufundishe jinsi ya kuomba. Hata wanafunzi waliomba. Unaona, tufundishe jinsi ya kuomba. Tamani kuomba. Usilizike pale ulipo. Mtu anaomba dakika 5, anaomba dakika 10, anaomba nusu saa. Nimeomba sana. Tenga muda wa kuomba. Zamani mimi nilikuwa nasikia mtu anasema nimeomba lisali moja. Nikajiuliza, lisali moja unaomba? Utaombaje lisali moja? Kumbe wengine wakatoka wanasema tunaomba masaa 5. Masaa 5 unaomba? Siwezi kabisa. Kumbe ni kwa sababu hujaelewa. Ukielewa utaona haya masaa ni machache. Ukijua faida ya maombi ni nini, utaona ni machache. Na ukitaka kujua kwamba kuomba, unaweza ukajipimaje kwamba mimi naomba, je, nguvu yangu inafikia kiasi gani? Unaweka hata saa, unaweka saa pembeni hapo, alafu unaanza unasema kwamba nitaingia nusu saa, alafu saa unaiweka pembeni, unaingia kuomba, unaomba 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 unaomba, unaanza kufika kuomba kusema sasa hapa nilipofika nafikiri nimeomba sana. Unageukia saa, ugeukia saa unakuta ni dakika 5, na wewe umejiconnect na Mungu kuomba nusu saa. Nasema mtumishi wa Mungu alitufundisha kuomba nusu saa, bwana nimeomba maombi yote haya ni dakika 5. Unaona sasa? Lakini unaweza ukatoka hapo kwenda kwa mwenzako kutembea, ukaongea ukaongea hata masaa 2 bila kuchoka.
Lakini unapoingia kwenye maombi unachoka. Kwa nini unachoka? Unachoka kwa sababu maombi ni vita. Unachoka kwa sababu hujajua kwamba maombi ni silaha ya kivita ya kupambana katika ulimwengu ambao tuuoni kwa macho. Tunapambana, watu wanasema kemea wachawi, kemea wachawi, kemea majini, kemea mizimu, kemea vitu. Tunafundisha vitu vingi sana hivi. Sasa unavikemeaje? Bila kuwa na maombi, bila kuwa na nguvu ya maombi, bila kupambana. Mtume Paulo akasema, naonekana pigana kama napiga hewa, lakini katika ulimwengu wa roho napiga haswa. Maombi ni mapambano, ni kupambana na ibilisi, sio maombi ya mazoea. Tuvuke pale tuliko, tujiongeze ufahamu, tutafute nguvu ya maombi. Maombi ni machache, maombi ni madogo sana. Ni kwa sababu ya kutoelewa kitu chochote. Ukikielewa madhara yake, hata ugonjwa. Unaona, kwamba ugonjwa hatari yake ni hii. Watu wanajua ugonjwa, wanaogopa ugonjwa. Kama ni vyakula ameambia usile vyakula vya namna hii, anaepukana navyo. Unaona, kama anasema kwamba hii kitu kinaletwa na hivi, anaepukana nacho kwa sababu amejua. Na maombi tunaweza kuwa tunaomba maombi lakini hatujajua kama ni silaha, au tunajua ni silaha lakini hatujui kwamba tunapambana na nini katika ulimwengu wa roho. Kwani watu wanachoka? Kwani watu wanashindwa? Kwa nini? Unaangalia kibarua alichokuwa nacho Bwana Yesu. Fikiria hapo, anaamka na kwenda kuwahimiza ombeni, mmeshindwa kuomba hata lisali moja tu. Maana Bwana Yesu lisali moja alikuwa analiona ni kitu cha kawaida sana, lakini sasa hatufiki huko, hatufiki. Na ndio maana watu kwenye maombi wanachoka. Wengine wakiwa kwenye maombi wanaomba, unasikia wengine wanachoka, wengine wanapiga makofi, wengine wanapiga miayo, wengine wanasema amina, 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 kumbe wamechoka. Lakini wengine wana kiu, wanataka kuendelea. Ni silaha ya kimungu ambayo inasaidia kupambana katika nguvu za giza. Shetani anamuogopa sana mwana maombi, na ndio maana ikawa silaha ya kwanza, silaha ya kupambana. Hata Bwana Yesu kabla hajaenda kutenda kazi, hata hajaenda kufundisha, hajaenda kufanya nini, kabla ya yote alianza maombi, alianza kujiandaa kwenye maombi, anajiandaa kwenye maombi. Ninakumbuka mtu mmoja alikuwa ananishuhudia, anasema walikuwa kwenye bata. Sasa walipofika sehemu, basi wakasema hatutaweza kuondoka, tutaondoka asubuhi. Walikuwa wanatoka Dar es Salaam kuja Mwanza, kufika Shinyanga wakasema tutalala Shinyanga. Wakati hapo asubuhi saa 10 wadada wawili wakaanza kuomba, wakaomba, wakaomba, wakaomba. Yaani yule dada anasema niliomba kama lisali zima. Wakaomba, wakaomba. Wengine wako kwenye shughuli zao, wengine wako ile, wengine wanacheza laptop, wengine, lakini wengine wakaomba lisali zima. Baada ya hapa asubuhi, dereva akaingia kwenye gari tuondoke. Ilikuwa haijapita hata nusu saa wameondoka pale kituoni, gari lilipinduka, watu walikufa. Lakini wale wadada walitoka kama vile walivyo. Unaona? Kumbe pale wanaomba, wanajivisha silaha ya kimungu. Unaona? Wanajivisha silaha ya kimungu. Maombi ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiwa mwana maombi, wewe mwenyewe umejivika hiyo silaha, unayo kabisa ndani mwako. Utaona unavuka vitu vingi, utaona Mungu anakuepusha vitu vingi. Mwombaji anaheshimiwa, mwombaji anaheshimika. Unaona? Mwombaji sio mtu wa kawaida. Anaogopa mapepo, yanaogopa mwombaji, yanaogopa sana. Maana mwombaji ana macho ya kuona katika ulimwengu wa roho. Mwombaji sio wa kawaida. Sio mpaka uwe na matatizo, sio mpaka uwe na shida ndio uhitaji maombi. Hapana, inabidi uwe nayo akiba yako. Omba lisali moja, omba masaa mawili. Tenga muda wako, acha kulala, acha kitanda, omba. Tamani kuomba kama mhubiri fulani, tamani kuomba kama mwinjilisti fulani, tamani kuomba kama kiongozi fulani, tamani kuwa na hiyo silaha ya kimungu, itakusaidia. Majaribu ni mengi, mapito ni mengi, vitu ni vingi. Unaweza ukavuka jaribu hili likaja hili, hili likaondoka likaja hili. Sasa kama una maombi utaishi? Si utaishi katika kukata tamaa? Omba. Tukizidi kusoma katika Mathayo 26 mstari wa 36 na mstari wa 41 unasema kwamba kisha Yesu akaenda pamoja mpaka bustani itwaye Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule niombe.
Akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuzungumza, kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata listari moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni mdhaifu. Unaona sasa? Lakini alikuwa katika hali ya kufadhaika, kusononeka, alikuwa katika hali ya shida, lakini alijua kwamba lazima nijivike nguvu, nijivike uweza, nijivike silaha. Lakini wengi akipata shida aombi tena. Hebu angalia ratiba iliyokuwa mbele ya Bwana Yesu. Alikuwa anaona ratiba yote, alikuwa anaona kifo chake, alikuwa anaona mateso yake. Biblia inasema akiwa katika hali ya kusononeka, unaona, lakini alizidi kuomba. Watu wengi wanapopata shida hawaombi, hawaombi kabisa. Sasa mimi nimechoka, mimi nimekata tamaa. Unaona, kwa sababu Yesu alikuwa anajua katika maombi kuna nguvu ya ajabu, ni silaha ya kupambana. Katika silaha ya kwanza naweza kusema labda kama ni nyuklia kuomba. Maana ni silaha kali sana, si silaha ya kawaida. Ina nguvu na uwezo wa kila kitu. Tunaona hata mfalme alipokuwa anakwenda kuwaua wote wenye elimu wote, wakati alipoota ndoto Nebukadnezar alipoota ndoto akataka kuwaua wote wote waganga wa nini, akawaita akasema, niambieni ndoto niliota. Wapi? Wasema hii ndoto haiwezekani kabisa, hii ndoto labda utuambie ulichoota tukwambie. Asema hapana, mimi nimesahau, mniambie au sivyo nawaua. Lakini walitokea watu wa Mungu akina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakasema tupe siku tatu tu. Walikwenda kufanya nini? Walikwenda kuomba, kwa sababu walikuwa na silaha ya maombi, na walipoomba walimfunulia mfalme. Unaona siri? Unaona siri hiyo ndani ya maombi. Walijua kwamba tukiomba tu hamna shida yoyote. Unajua mtu ambaye ana silaha haogopi. Mtu ambaye ana silaha haogopi. Vamia mtu mwenye silaha haogopi kabisa. Lakini kama una silaha utaogopa, utapiga kelele. Sasa katika ulimwengu wa roho kushindana, kupambana, lazima uwe na maombi. Ni silaha ya kwanza hii. Tukisoma katika Luka 18 mstari wa kwanza, akawambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kuomba ni siku zote, siku zote. Si unaomba kwa sababu una matatizo. Wengi wanapenda kuomba wanapokuwa na matatizo, lakini matatizo kama hayapo hawaombi. Hata mtumishi wa Mungu mwingine anaweza akamsumbua mtumishi wa Mungu, niombe niombe, akiwa na matatizo, lakini kama ana matatizo haombi. Lakini Roho Mtakatifu anasema inatupasha kumwomba Mungu siku zote, siku zote. Mwingine anapoanguka anaacha maombi. Kisha ona watu wengi, mtu anatenda dhambi anaacha kuomba, anaacha kuja kanisani, anajihukumu, nishaga anguka. Hapana, nani alikuangusha? Aliyekuangusha ni shetani. Inazidi kuendelea kuomba, upambane naye, maana bado unaishi. Hilo jaribu lisikufanye urudi nyuma. Hapana, usikate tamaa. Maana Mungu kama Roho Mtakatifu alifundisha kwamba akasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Hata kama umeanguka, we omba tu. Hata kama umerudi nyuma, we omba tu, usijihukumu. Maombi ni silaha ya kupambana, ni vita. Kwani watu wanapokuwa vitani, unaona ukilala hapo si watakukanyaga, si watakuua. Ukianguka kwenye vita unalala pale pale, si watakukanyaga. Inabidi unaanguka, unainuka tena, unakimbia, unaanza kupambana. Maombi ni mapambano, usijihukumu. Zamani nilikuwa muombaji bwana, baada ya kuanguka basi ala, hakuna. Baada ya kuanguka tena unarudi nyuma. Omba, usijihukumu, tubu, tengeneza, songa mbele. Utainuka tena. Watu wanasema Yesu alianguka na msalaba mara tatu akienda Golgotha, aliuacha pale pale na aliinuka na kuendelea. Mwite Mungu siku zote, Siku zote za maisha yako mwite Mungu, uwe na furaha, uwe na shida, uwe na umwa, uwe na nini, mwite Mungu. Nyumba yako iwe ni nyumba ya maombi, nyumba yako iwe na silaha ya maombi. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kudhamiria, omba, wewe pigana vita tu. Ora satarababa, omba. Hakuna kupunguza maombi, hakuna kuchoka kuomba. Kazana, hata kama mambo hayajawa sawa, we pigana tu, ni vita. Kuna roho zinainuka juu yako kukushambulia, hauwezi ukaziona katika macho ya nyama, hauwezi ukaziona katika macho ya kibinadamu. Sio rahisi, sio rahisi. Pigana, pambana, mwite Mungu, mwite Mungu siku zote. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alishinda kwa sababu alimuita Mungu siku zote. Wakati mwingine alikuwa anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki niondolee, maana anaona sasa hapa anakwenda kudondoka, ikiwezekana kikombe hiki niondolee. Ora tata, ikiwezekana kikombe hiki niondolee, lakini Baba, siombe kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako. Mungu alikuwa anafanya nini? Anashusha malaika, anamtia nguvu, anaendelea. Ndio, hakuna kuzimisha maombi. Omba, omba. Maombi ni nini? Maombi si kuongea. Maombi ni mahusiano na Mungu. Usiache kuongea na Mungu. Pigana vita. Usirudi nyuma, usikate tamaa, usikiri kushindwa. Yesu alikuwa anakuja na anaambia, amka muombe. Amka, aingia kwenye maombi. Omba. Yes. Hebu tukiangalia katika Yakobo 5:16. Anasema, ungameni dhambi zenu ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Unaona, sio maombi ya mchezo, ni maombi ya kuomba kwa bidii. Bidii ni nguvu na uweza wa Mungu ndani mwako, lazima uutumie. Ndio maana inaitwa silaha. Ulipokuwa bado hujamwamini Mungu ulikuwa una maombi, lakini ulipoamini Mungu, Mungu akakusukumia hiyo silaha. Tunaona anaomba kuomba kwa bidii, mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kunahitaji bidii. Kama ukikimbia unakimbia kwa bidii, ukipigana ukipigana kwa bidii. Naona wanaofanya mazoezi wanafanya mazoezi kwa bidii, kwa bidii, unakuta kifua kimeshatanuka, mikono imeshatanuka, kwa sababu wanafanya kwa bidii. Kwa hiyo maombi yanabidi kufanya kwa bidii, sio unaomba dakika 5, tenga muda. Wakati mwingine unaweza kuingia kwenye maombi ukasikia na kuchoka, umechoka, unasikia yani kabisa maneno yamekuishia. Na ndio maana tunajazwa Roho Mtakatifu, anakusaidia kuomba, anakuambia mwanangu, kazana, kazana, endelea kuomba, endelea kuomba. Yaani ukiamua kuanza mazoezi ya kujifunza kuomba, mpendo, yani wakati mwingine utahitaji hata msaada wa maombi utawasaidia hata wengine. Ni kutenga muda. Sio maombi ya dakika 5. Mwingine anaomba anaangalia, anaomba anaangalia. Hivi unafikiri kwamba anaomba anaangalia lile tatizo? Ndio maana watu wanaomba kwa ajili ya matatizo. Usione, nimeshamaliza kuzungumza kwamba usiombe kwa sababu ya matatizo. Omba hata kama macho yako ya kuonyesha matatizo. Jiwekee akiba ya maombi. Katika ulimwengu wa roho tunapambana. Kuna vitu vinaandaliwa juu yako kukuangusha, kuna vitu vinaandaliwa juu yako kukupeleka pabaya, kuna vitu kuna vitu ambavyo shetani anavituma kwako pasipo wewe kujua. Ukilima ukaweka mbegu ndani ya ardhi, kila siku unakwenda kuichimbua, unaangalia, unaangalia, hiyo mbegu itaota. Si unapomaliza kuiweka chini unaanza kumwagilizia, unamwagilizia, baadaye unakuta inafanya nini? Inaota juu. Kwa hiyo maombi ukijizoeza kuomba, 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 yani utakuwa kila jaribu linalokuja unaliona la kawaida, watu wanakushangaa. Kwa kweli hiki kitu sijui kama atasimama, sijui itakuwaje. Unaona kawaida tu. Unaona kawaida tu. Unaona, hebu nitakutolea mfano mmoja. Kuna mfano kama mtumishi wa Mungu Mwakasege. Mwakasege alikuwa na mtoto wake wa kiume mmoja tu, na alikuwa anampenda sana huyo kijana, sana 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 sana. Hata asipompenda tu, wazazi tunajua watoto wetu tunawapenda, lakini fikiria, alikuwa kwenye kazi ya Mungu huko huko anamwambia kwamba mtoto wako amekufa. Hebu fikiria, fikiria kitu gani kilimsimamia yule baba, na akaendelea kuhubiri, kukatisha mahubiri, akaendelea kuhubiri na akashukuru. Unaona kitu gani kilimsaidia? Kilichomsaidia ni maombi yale ambayo anaomba kila siku, ndio yalimsaidia.
Otherwise asingeweza kusimama. Utakuta wengine anapopata mateso kama hayo, labda anafiwa, labda anafanya nini, mpaka mtie moyo, mpaka mfariji, mpaka msomee mistari, mpaka umwambie kumbuka Mungu, yaani umweleze maneno mengi. Unaona kwa nini? Ni kwa sababu hana silaha ya maombi. Kama una silaha ya maombi, lolote itakachokuja mbele yako utashinda. Utashinda. Wana wa Mungu, hebu tuongeze nguvu ya maombi na tuelewe nini maana ya maombi. Maombi ni silaha ya kimungu ya kukusaidia wewe kupambana, ya kushindana. Kushindana. Tunashindana katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukisoma katika maandiko ambayo tumetoka kusoma, anasema kwamba hai, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Twaeni silaha, mkishamaliza yote haya kuwa nayo ndio mtasimama. Hizi silaha ambazo tunakwenda kufundisha, hizi za silaha tano, mkisha kutimiza yote hayo kusimama. Unaona watu wanashindwa kusimama kwenye wokovu kwa sababu hizi silaha hawana. Hawana. Mungu atusaidie sana. Hebu tusome katika Matendo 12:5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likaomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hapo yalikuwa sio maombi ya kawaida. Petro amefungwa gerezani, amefungwa umomo gerezani, amewekwa pingu mikono na miguu, hapo hapo kwenye lango la magereza ameweka mlinzi, amewekwa yani silaha zote, amelindwa, sio kawaida. Lakini kanisa likaomba, likachukua silaha ya kupambana katika ulimwengu wa roho, likachukua hatua ya kuomba. Unaona, na katika kuomba kule Biblia inasema kwamba likaomba kwa juhudi kwa ajili yake, kwa juhudi. Omba mpaka ufike mafanikio, omba mpaka usikie kabisa kwamba hapa nimeomba, hapa nimeomba. Omba. Likaomba kwa juhudi, na lipoomba kwa juhudi, basi Petro akatoka kwenye mafungo. Tunaomba je? Tunaombaje? Tunaomba kwa kumaanisha, tunaomba kwa juhudi, tunaomba kwa akiba, au tunaomba kwa mazoea? Hili neno sio geni, sio jipya, hapana. Ni neno ambalo liko siku zote. Lakini leo tunajifunza katika mtazamo mwingine, tunajifunza katika sura mpya nyingine. Je, tunaombaje? Tunaomba kwa kumaanisha, tunaomba kwa bidii, tunaomba kwa juhudi, tunatenga muda wa maombi. Tenga muda wako wa maombi. Hata watoto wako wanajua kwamba mama anaingia kwenye maombi sasa. Mimi huwa naona watoto wangu hapa, labda mtu ananitafuta kama nimeshaingia kanisa, wanajua mtu akija sasa hivi labda uende utarudi baada ya lisaa moja, unaona, au ndio baada ya nusu saa, au ndio baada ya masaa sasa hivi labda utamuona kesho. Unaona, sasa ni kwa sababu wanajua kwamba huyu mtu akishaingia hapa anafanya kitu cha namna hii, lakini wengine hawana ratiba. Hawana ratiba. Mtu mwingine anaweza kulala hata bila kuomba. Jamani, tunasema tulizoomba kanisani ni nyingi leo, tulizoomba kwenye kikundi leo ni nyingi. Za kwenye kikundi ni kikundi, za kwako nyumbani nyumbani. Lazima ujiwekee akiba. Ni kama mtu unavyofanya kazi, unajiwekea akiba, unajiwekea akiba, unajiwekea akiba. Unaona, kama unafanya kazi unaweka akiba, huwezi kulingana na yule mtu ambaye haweki akiba. Mtu ambaye anaweka akiba, hata siku ya njaa ikija, yule mtu ateteleki. Utasikia watu wanasema jamani kuna njaa, jamani kuna ukata. Lakini mtu ambaye anaweka, ambaye ana akiba, anaona kawaida tu. Hii mwenzetu mbona washtuki? Basi bwana njaa tu. Lakini mwenzetu mbona analaa? Huwa amejiwekea akiba. Na maombi ni akiba, ni silaha uwe nayo. Lazima uwe mwana maombi. Hiyo ni silaha ya kwanza. Sasa tutakwenda kusikia silaha ya pili ambayo ni kufunga. Kufunga. Hebu tuangalie Samueli 1:12. Wakaombolea, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Jonathan mwanawe na kwa ajili ya watu wa Bwana, kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga.
Walichukua hatua ya kufunga. Biblia inasema yasiyowezekana kwa kuomba yawezekana kwa kufunga na kuomba. Watu wengi ni wavivu wa kufunga. Mwingine anasema nina vidonda vya tumbo, mwingine anasema nimetoka kwenye maombi juzi. Lakini kufunga ni silaha ya kimungu, silaha ya pili ya kimungu ya wokovu. Mtu ambaye hafungi hawezi kusimama katika wokovu. Mtu anayetaka kula kula kila siku, hawa watu wasingeshikamana pamoja kufunga. Walifunga tangu asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya watu fulani. Walifunga kwa ajili ya Jonathani, unaona, na mwanawe, na kwa ajili ya watu wote walichukua maamuzi ya kufunga. Ndio maana matatizo yakaondoka. Bila kufunga matatizo hayawezi kuondoka. Kufunga ni lazima kwa mtu aliyeokoka. Lazima ufunge, na kufunga kunahitaji juhudi. Juhudi. Siku moja wakati nimeanza wokovu, sasa tulikuwa tunafunga tangu asubuhi mpaka jioni. Sasa nikaona ngoja sasa nifunge masaa 24, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwanza, ilikuwa ni shida kwangu. Naamka naangalia kwenye saa, naangalia kwenye saa, najiviringisha kwenye kochi, naangalia saa zitafika. Kumbe ulikuwa ni upuuzi. Unaona, sikujua mpaka sasa kwamba inaweza kufika siku ukafunga siku 7 usiku na mchana bila kula bila kunywa kitu chochote, mpaka ukielewe maana yake. Pale nilikuwa sijaelewa maana yake, maana ya kufunga ni nini. Siku 3 usiku na mchana bila kula bila kunywa. Tunaona unajivisha uweza wa kimungu, nguvu ya kimungu. Ngoja nikwambie kitu. Kuna siku Roho Mtakatifu aliniambia ingia siku 3, funga siku 3. Sasa lakini sio ni shida yoyote ya kufunga. Kuna nini? Basi nikatii. Roho Mtakatifu ameniambia nifunge, ngoja nitii. Yaani siumwi, hakuna shida yoyote wala hakuna tatizo lolote. Ananiambia funga. Nikafunga. Alafu akamwambia mzee wa kanisa naye funga siku 7. Yeye alikuwa anafungua jioni, mimi akaniambia kawa. Mimi nikaanza siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi nikafungua Jumapili asubuhi. Yeye akaanza Jumatatu akafungua Jumapili. Tukawa tumefungulia pamoja. Wakati nimetoka ibadani naingia ofisini, simu inalia. Mdada mmoja akanipigia simu, "Pastor, naomba uje unifungulie nyumba yangu." Nikamwambia, si una pasta wako? Akasema hapana, nataka mama Ngereja wewe ndio unifungulie. Nikasema okay, basi nitakuja jioni. Kwa hiyo mzee wangu wa kanisa nikamuita, nikamwambia bwana, jioni nipeleke sehemu niende kufungua nyumba ya binti mmoja. Basi hamna shida pastor, ngoja niende nyumbani maana nilikuwa kwenye maombi nikafuturu. Nikasema na mimi nimetoka kwenye maombi ya siku 3. Na yeye akasema leo ndio namalizia. Kumbuka kwamba tukupatana. Kila mtu Mungu alimwambia sehemu yake, lakini tukafungulia pamoja. Okay, akaenda akachukua gari yake tukaondoka. Tunafika kule tukapotea njia. Kule tulikoenda kulikuwepo na shimo kubwa. Gari yake ilikuwa ni dogo kiasi, ile shimo ilikuwa ni septic. Yaani tulikuwa kwenye mlango wa shimo kabisa, yaani tunakwenda kudumbukia. Baadaye nikasema ngoja nishuke. Kushuka kuangalia nyuma shimo, nikimshtua mwenzangu kwamba kuna shimo atadumbukia, maana atarudi reverse. Nikamwambia shuka, shuka, shuka. Akashuka. Kushuka kuangalia shimo, yani sijui nikueleze nini siwezi kueleza kitu chochote. Yaani pale ilikuwa ni mauti kabisa. Tungeanguka kwenye ile septic tusingetoka. Lakini kumbe Mungu alikuwa ameshatuandaa kwenye mambo ya kwenye maombi ya kufunga. Wengine wanasema kwa sina shida yoyote, kwa nifunge nini? Natangazwa labda katika kikundi au katika kanisa, jamani wiki tunafunga. Kwa tunafungia nini? Tumetoka kufunga juzi. Kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho, ulimwengu ambao hauwezi ukauona katika macho ya kibinadamu. Kuna vitu vinatembea, kuna vitu ambavyo hatuvioni katika macho ya nyama, katika ulimwengu wa roho. Ukisikia Roho anakuambia funga, funga, usiweke mjadala. Chakula weka chini, utakikuta. Chakula hakiishi. Kufunga ni silaha ya maombi. Bwana Yesu alifunga siku 40. Ukisoma katika Mathayo 4:1-2, unaona Bwana Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana kabla hajaanza kazi, kabla hajaingia kwenye mapambano, alianza kufunga. Alianza kujiandaa kwa kufunga. Lazima uwe mfungaji, si mpaka uwe na tatizo, mpaka uwe na shida, mpaka kuwe na tatizo ndio unaenda kufunga. Hapana, unaacha chakula chako unasema kesho nafunga. Unaona, funga, jiwekee akiba ndani. Ora baba saka, Mungu atusaidie. Yesu aliona siku 40 usiku na mchana hali wala kunywa, Anajivika uweza, anajivika silaha, anaomba. Hebu tuangalie katika kitabu cha Esther, Esther 4:16. Esther aliingia kinyume cha sheria kwa mfalme. Unaona? Mordekai alimwambia Esther, acha. Hii haitawezekana, huu sio wakati. Tena wewe ukinyamaza Esther, ndipo labda tunaweza kupata mpenyo. Acha. Lakini Esther alimwambia Mordekai, akamwambia hivi, nenda kawaambia watu wako mfunge siku tatu, na mimi naambia vijakazi vyangu tunaingia siku tatu, tutaingia kinyume, maana hapo palikuwa ni katika ulimwengu wa roho. Ninajua mpendwa unafunga, sawa, naelewa unafunga, lakini si katika ile funga ambayo nakueleza sasa hivi. Nakueleza ukijua kwamba kufunga ni silaha. Haya mambo ninayofundisha sio mageni, bali nakufundisha uelewe kwamba ni kitu gani hiki tunakifanya. Unaona, uende ulikuwa unaomba tu kwa sababu wanahamasisha kuomba, uende ulikuwa unafunga kwa sababu wanahamasisha kwamba tufunge, lakini sasa utatazama hivi vitu katika mtazamo mwingine, mtazamo kujua kwamba kumbe nikiwa nafunga najiwekea silaha au nanoa silaha yangu, silaha yangu inakuwa na makali. Ogopa mtu muombaji na mfungaji, mwogopa huyo mtu, sio wa kawaida. Na ni vitu ambavyo Bwana Yesu Kristo ambaye tunamfuata katika imani alivifanya. Kila kitu kiko wazi. Alikuwa anatufundisha funga, omba. Esther akasema nitaingia kinyume cha sheria, nitaupindua ufalme, haya. Esther alikuwa ameokoka, unaona, lakini aliona kwa nini Wayahudi wateseke? Kwa nini? Kwa nini Hamani atese watu wa Mungu? Kwa nini ndugu zangu wahangaike? Unaona, nitajipenyeza, lakini nitajipenyezaje? Nitajipenyeza kwa kufunga. Biblia inasema mtakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni, na mtakachokifungulia kitakuwa kimefunguka. Kwa hiyo sisi tuna silaha ya uwezo wa kufunga. Tukaangalia katika Mathayo 17:21, maandiko matakatifu yanasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haitoki, namna hii ya legelege haitoki. Shida zitatoka katika nyumba yako, mateso yatatoka, kwa sababu wewe ni mvivu wa kuomba, ni mvivu wa kufunga. Sema namna hii haitoki mpendwa. Lazima tujue kufunga, lazima tujue kuomba, lazima ni silaha za kimungu, tujivike uweza, tujivike silaha hizo. Tufunge, tuombe. Haleluya. Oh, asante Yesu. Sasa nimefundisha hizo silaha mbili tu. Wiki inayokuja tutakwenda kuangalia silaha tatu. Basi naenda kuomba kwa ajili yako. Mungu wangu na Baba yetu Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, hakika wewe ni Mungu mwema, umetufunulia siri. Yapo ni maneno ambayo tumekuwa tunayajua, tunayatendea kazi, lakini leo tumefunguka zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, angalia hiyo roho, ile nafsi ambayo imekubali kunyenyekea siku ya leo kusikiliza Roho Mtakatifu ukiongea katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Nami ndipo naomba Yesu Kristo, kwa uweza wako na kwa nguvu yako utuvishe silaha hizi, utuongeze Bwana nguvu ya kuomba, utuongeze nguvu ya kufunga katika jina la Yesu Kristo, maana ni uweza kutoka juu, maana ni nguvu kutoka juu. Katika akili yetu hatuwezi, katika uwezo wetu hatuwezi, lakini Mungu ukiwa na sisi tutaweza Bwana. Ora shatatata risa tatatata, tuongeze nguvu Bwana, tuongeze nguvu, tuongeze uweza. Hata Bwana wetu Yesu Kristo aliomba, ilifika sehemu Mungu alisikia kuchoka, alisikia kushindwa, lakini alisema Baba, si akili yangu bali uweza wako. Alipoomba hivyo ulimuongeza nguvu, ulimuongeza malaika, alimtia nguvu. Tutie nguvu katika kuomba, tutie uweza Bwana. Hatuwezi kushindana tu hivi hivi, maana umesema kushindana kwetu si katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na nguvu za giza, tunapambana na mkuu wa anga, tunapambana na roho za wachawi, tunapambana na mamsimu ya ukoo, tunapambana. Ni vita kali katika ulimwengu wa roho. Bila wewe hatuwezi. Tuongeze uweza Bwana, tuongeze uweza wa kuweza kushinda, tuongeze uweza wa kuweza kusimama. Ondoa kuchoka, ondoa woga, ondoa Bwana kushindwa. Tuongeze nguvu Bwana, tunahitaji, tumesikia Bwana, tuna kiu, tuna shauku ya kupokea maombi Bwana, ya kuomba, kwa kujitoa, kwa kujituma, kwa bidii, kwa uwezo wa kimungu. Tuongeze nguvu ya kufunga, tuongeze nguvu ya kufunga. Ondoa pepo la njaa, ondoa pepo la magonjwa, ondoa pepo la visingizio. Tupe nguvu ya kufunga Bwana, tuongeze uwezo. Ora baba sikariaba konta rika shakariaba yanda rika sakariaba yanda entemekeria masia rika shughulika Mungu wangu rama moshai kuriaba kunta entemekeria masia rika shughulika Mungu wangu.
Rikasata, rikasata, esemekeria basia. Tuongeze nguvu, tuongeze uweza Bwana, tutie nguvu Mungu, tutie nguvu. Tuna kiu, tuna shauku Bwana, tuna shauku ya kuomba, tuna shauku ya kufunga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini na kupokea. Amen. Pokea nguvu ya Mungu, pokea kufunguliwa, pokea juhudi, pokea uwezo wa kimungu kutoka juu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Newstar Ngereja akitufundisha kutoka pale Mwanza, Tanzania. Kumbuka basi ni sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki cha Bible Study, na kama ambavyo tunafahamu tayari kwamba title ama heading yetu ni silaha tano za wokovu. Tumeweza kuzisikia zote zikitamkwa, lakini tumeweza kupata nondo katika zile mbili za mwanzo, silaha ya maombi na silaha ya kufunga. Wiki ijayo tutaendelea na silaha ya neno, silaha ya kutoa na silaha ya kushuhudia. Lakini pamoja na hayo basi, kwa sababu hii ni Bible Study, huwa tunapokuwa tunasikiliza hatuishii kusikiliza tu na kujiondokea, bali tunakuwa hewani, tunapata nafasi ya kuweza kutest knowledge yetu na vile vile kuweza kupata nafasi ya kupata ufafanuzi katika yale yote ambayo umeweza kusikia kwa siku ya leo. Kumbuka basi umeweza kupata somo zuri kabisa kuhusu silaha ya maombi na silaha ya kufunga. Kwa hivi sasa tunaingia katika sehemu ile ya maswali na majibu pamoja na kuchangia. Utakachokifanya ni kuangalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, na hii option ipo kama uko katika kipindi live. Kama unasikiliza kwenye recording, of course utaweza kufanya hivyo kwamba tuko live. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 *6 itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Kama ni swali tutakupa dakika 2, kama unachangia tutakupa dakika 3. Karibu. Tuokoe muda na tusitegee mtu mwingine aanze. Wakati ukuta tutest knowledge yako katika silaha hizi mbili ambazo tumeweza kuzisikia kwa siku ya leo. Alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Nafikiri ni sauti ya dada Lydia hii.
Amen.
Kama ndivyo, naomba confirm. Endelea.
kabisa kaka Jerry, ndio huyo huyo dada Lidi.
Amen.
Amen. Asante sana. Mimi nimesema tu niseme asante mchungaji Mama Ngeleja. Yaani nimekaa na daftari na kalamu hapa, yani naandika mwenyewe, nasubiria pointi ya tatu. Kwa kweli nimeshiba haya mafundisho ya maombi, kufunga na kuomba. Mungu akubariki sana, nasubiri wiki ijayo Mungu atuweke tuweze kusikia zaidi, lakini haya mawili ulionipa yamenifungua na nikayafanyia kazi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Lydia Jengo kutoka pale New Jersey kwa changizo lako zuri kabisa hilo. Tuendelee. Angalia tena simu yako, bado ipo katika mute. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6, jitambulisha japo jina la kwanza na pale ulipo. Kama ni swali dakika 2, kama ni changizo tutakupa dakika nyongeza dakika 3. Karibu tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Nitaanza na mzee wangu and then nitakuja kwa dada Glory na mkono na blank pale. Baba karibu.
Amina. Ni mzee Mtunguja kutoka Maryland. Nashukuru kwa mafundisho ya mtumishi wa Bwana. Sasa swali langu ni hili. Mtumishi amefundisha kwamba kama unaangushwa na jaribu unatubu, halafu usibaki pale chini, uamke na kuendelea na uokovu baada ya kutubu. Sasa swali langu linakuja, nikipiga magoti mimi mwenyewe na kutubu au ninakwenda kwa mtumishi kutubia kwa mtumishi halafu ndio niendelee na uokovu? Sijui kama nimeeleweka. Inatosha mimi kupiga magoti mwenyewe na kutubu au mpaka niende kwa mtumishi nikatubishwe pale, alafu ndipo niendelee na wokovu?
Amen. Nafikiri uhuru kwa mara ya pili hapo mzee Mtunguja umeleka vizuri kabisa. Nimekuelewa kwamba unataka ufafanuzi. Je, unaweza ukafanya kila kitu mwenyewe ukapiga goti ukaenda katika tubu, ama lazima upite kwanza kwa mtumishi and then ndio uje kufanya kupiga goti again? Nimekupata vizuri baba?
Amina.
Amen. Asante sana. Karibu mwalimu.
Swali lako ni zuri na linaeleweka. Toba huwa iko rohoni. Kutubu tunatubu kila siku, huwezi kuingia kwenye maombi bila toba. Lakini kuna anguko. Kuna anguko la kiroho kabisa kwamba hapa nimeanguka, sina nguvu tena. Unaweza ukaingia kwenye maombi ukatubu, baada ya kutubu ukasikiza rohoni panajibuje. Kuna mwingine anatubu lakini bado panaendelea, ni kama mtu umeoga hujawa sawa. Kama unajisikia kwamba natubu lakini toba yangu haijaenda vizuri, hapo inabidi uende kwa mtumishi wa Mungu utubu akuombee rehema. Lakini kama unatubu unasikia rohoni una amani, unaendelea.
Amen. Labda uniruhusu mwalimu nikukunje mkono kidogo. Umetumia neno anguko, wengine wanasema dhambi. Ukizungumza anguko unamaanisha level fulani ya dhambi ama chochote?
Unajua dhambi zina, ndio maana nimesema kwamba kila siku tunatubu. Huwezi kuingia kwenye maombi bila toba. Hiyo ni lazima. Kabla hujaingia kwenye maombi lazima utubu mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza kukosea Mungu hata kwa maneno, hata kwa mawazo, mawazo tofauti. Lakini kuna ile anguko la kimwili, labda tuseme kama umefanya uzinzi au umemfanyia mwenzako vibaya, nafsi inakusuta kwamba kitu nimekifanya lakini si kizuri, nafsi inanisuta. Bila shaka sisi ni watu wazima, na inapoongelea hivyo inaeleweka. Dhambi inakaa rohoni. Kuna vitu ambavyo tunaweza kuvitubia, labda nimeongea na mtu lakini mimi sijui kama nimemkosea, lakini Mungu anajua nimemkosea. Kwa hiyo ninapoingia kwenye maombi ya toba tayari Mungu amenisamehe. Lakini kuna kile dhambi nyingine ambayo inasema kwamba hii ni dhambi ya mauti. Kwa mfano dhambi ya uzinzi ni dhambi ya mauti. Unaona? Sasa hiyo dhambi ambayo inanisuta moyoni, au dhambi ya uuaji, nimeua, unaona, au nimemfanyia mwenzangu kitu ambacho si kizuri, anateseka kwa ajili yangu, labda nimemloga. Sasa hii anguko za namna hiyo lazima uende kwa mtumishi wa Mungu akuombee rehema. Lakini sasa utakuta wengine akisha anguka katika hilo anguko, aji kanisani, anakwepa wana maombi, unaona. Lakini ilihitaji ni rehema tu kwenda kwa mtumishi wa Mungu akamfanyia mapatanisho yeye na Mungu.
Amen. Amen. Asante sana kwa jibu na ufafanuzi mzuri huo. Kabla sijaenda kumuuliza swali next, naomba nirudi kwa mzee wangu mzee Mtunguja. Tuko pamoja katika majibu hayo.
Asante, namshukuru mtumishi wa Bwana kwa ufafanuzi huo. Kwa kweli nimeelewa hasa pale aliposema kwamba utajisikia wewe mwenyewe kutoka ndani kwamba hili linastahili kwenda kwa mtumishi au hili linastahili nipige magoti mwenyewe nitapata msamaha. Kwa hiyo nimeridhika kwa jibu la mtumishi wa Bwana. Nashukuru sana, namshukuru mtumishi wa Bwana. Amina.
Amen, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mzee Mtunguja. Nikitazama katika line hapa nina full page ya watumishi kwa maana ya walimu na wachungaji wako zaidi ya 10. Naona kuna mmoja wapo kutoka pale Arusha ameshafungua line yake, iko tayari kuuliza swali ama kuchangia. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu dada Glory Show.
Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Mungu.
Amen.
Amen.
Nashukuru Kwa somo la leo ni somo la baraka mno mno, linatufungua, linatutoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Narudisha sifa, heshima na utukufu kwa Mungu. Asante sana mchungaji na mama yetu mpendwa. Nimefurahia sana somo la maombi pamoja na la kufunga. Na tunajua kuna mifungo ya aina nyingi na mifungo nyingine ni ya kufungua vitu vizito. Lakini kuna mfungo mmoja ambao nilitamani kuuliza. Nilisikia kuna mifungo ya siku 100. Sijui kama iko kwenye Biblia ama iko wapi. Nilitamani hilo kulifahamu, na mtu anayefunga siku 100 ni kwa sababu gani?
Amen. Sana sana kwa swali zuri hilo. Na mtumishi tuna mfungo 100. Karibu mtumishi wa Mungu, mchungaji Newstar Ngereja, kama unazungumza husikiki, na kujaribisha kutafuta hapa just in case asije kama drop. Hapana, namuona kwenye line alikuwa amedrop but ameweza kurudi. Tujaribisha kufungua line yako. Line yako sasa hivi iko open. Karibu Mama mchungaji Ngereja, line yako iko open na understand ulipata kidogo rapture. Basi sasa hivi umerudi hewani. Sijui kama ulipata nafasi ya kusikiza swali lile wakati line yako ina drop.
Unasema?
Na line yako kidogo iliondoka, tumekurudisha. Kwa kuna swali limeulizwa kuja kwako.
Ndio.
Nikitaka ku make sure kama umeweza kulisikia vizuri. Amen. Muuliza swali alikuwa na Amen.
Sikulisikia, mtandao ulikuwa umetoka.
Muuliza swali alitaka kujua kama alitaka swali kuhusu mfungo 100, mfungo wa siku 100. Alitaka kujua kama je, lipo hilo katika Biblia, na kama lipo ama halipo, je, ni mfungo wa namna gani wa siku 100? Kama nimekupata vizuri mtumishi Glory, tuko pamoja katika jinsi nilivyomuelezea.
Ndio.
Amen. Karibu mtumishi, tuendelee. Mchungaji Ngereja.
Mfungo wa siku 100.
Naam.
Unajua kitu chote. Halo?
Naam, unasikika vizuri kabisa, endelea.
Halo? Okay.
Unasikika, endelea.
Kila kitu tunachokifanya tunasoma kwenye Biblia. Kitu ambacho hakiko kwenye Biblia hicho kwa sababu tunapofunga au tunapotaka kufanya mambo ya Mungu tunapata mwongozo, ndio maana tunasoma neno la Mungu. Sasa unapofunga unaongozwa na wapi sasa? Ni lipi litakusimamia? Maana tunaomba kwa Mungu kwamba Yesu alifunga siku 40,
Yes.
siku 3 ni utatu mtakatifu, siku 7 ni ukamilifu wa kimungu. Hayo tunakwenda na Biblia inavyotuongoza, lakini katika Biblia kufunga siku 100 hiyo sijui, haipo.
Amen.
Labda unaweza ukawa na mafungo yako tu ya kila siku, mafungo yako ya kila siku, lakini sio kusema kwamba ninafunga siku 100. Utasimamia wapi kwenye Biblia? Biblia ni mwongozo wa kimungu.
Amen. Tumesikia jibu vizuri kabisa hilo kwamba hajaliona katika Biblia, na kama nilivyosema kwamba natambua uwepo wa watumishi na wachungaji takriban 10 katika line. Kama kuna ambaye ana angalizo tofauti na ambalo mchungaji amelisema kwamba je, hilo lipo katika Biblia, naomba ufungue line yako tuelekeze. Kama una uhakika kama lipo kwenye Biblia ama ufahamu hilo, basi unaweza ukabaki na jibu tu kwa hivi sasa. Kwa hivyo nitatoa sekunde kama 30 kama yupo wa namna hiyo. Asante sana. Nimependa kweli jibu hilo kwa sababu limekuwa very specific, swali lilikuwa very specific na jibu lilikuwa very specific kwamba halipo katika Biblia. Niende kumuuliza swali dada yangu mtumishi Glory Show kutoka pale Arusha. Tumeridhika, tuko sawa?
Nashukuru sana mtumishi, nimeridhika kwa sababu na mimi pia alikuwa linanisumbua, nimelitafuta sijawahi kuliona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Karibu.
Sauti ya mchungaji kiongozi, mchungaji Nasua, karibu.
Amen. Labda tu cha kuchangia hapo kwenye swala la maombi ya siku 100, niongezee tu pale ambako mtumishi wa Mungu Pastor Ngereja amezungumza. Mara nyingi maombi ambayo tunayasoma katika Biblia, fulani alifunga siku fulani, fulani alifunga siku fulani, mara nyingi hukuti kama waliambiwa wafunge siku zile, isipokuwa unakuta walifunga aidha kwa utashi wao au kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu aliwaongoza. Na kwa sababu walifunga, unakuta mtu alifunga siku 21, siku ngapi, tunachukua hiyo kama reference yetu ya kufunga kwamba fulani alifunga kwa namna hii na fulani alifunga kwa namna hii. Lakini naamini wewe kama individual, wewe kama wewe binafsi, Mungu anaweza akakusaidia ukafunga kwa namna ambayo unataka wewe. Unaweza ukaamua kufunga siku, sio lazima ufunge siku 21 kama Danieli. Wewe unaweza ukafunga siku 22, haikatazwi, au ukafunga siku 25, haikatazwi. Lakini mara nyingi tumejifunza kuomba kulingana na wenzetu walivyofunga na kulingana na mahitaji yao. Lakini unaweza ukawa unapita kwenye mahitaji ambayo yanakupushi wewe binafsi kufunga siku 100, lakini hilo ni la kwako wewe binafsi na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amekuongoza kwa situation ulionayo. Sema ni muhimu sana unapoingia kwenye maombi ya muda mrefu ujue kwa nini unafanya hivyo. Isiwe kama unafanya kama unataka kuvunja rekodi ya Guinness ambayo ulifunga siku 100, lakini ujue unafunga hivyo kwa sababu gani unafunga hivyo. Lakini nadhani mtu unaweza ukafunga siku zozote kulingana na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakuongoza, isipokuwa lazima kuwe na tahadhari kubwa unapofunga zaidi ya watu waliotutangulia walipofunga, kwa maana kwamba ujue unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Naomba nibaki nawe mchungaji kiongozi hapo, nitakunja mkono kidogo. Umechangia vizuri kabisa katika hilo, umeweza kuonyesha kwamba kuna utashi wa mtu binafsi katika zile siku ambazo ataamua kufunga. Nirudi kwa muuliza swali, alikuwa specific kwenye namba, akatamka siku 100. Je, siku 100 kuna sehemu katika Bible imetamkwa kwamba kuna watu walikwenda kufunga ama fulani walifunga kwa siku 100? Kwa unavyofahamu au unavyokumbuka?
Sorry, sijakusikia vizuri mtumishi wa Mungu.
Amen. No, nilikuwa narudi kwa mchungaji Nasua kujaribisha kupata ufafanuzi katika siku 100 kwamba je, kuna somewhere katika Bible ilitamkwa hivyo? Sababu hii mfungo 100 imekuwa inatamkwa na watu wengi. Tunajaribisha kuweka mstari vizuri hapo, hii siku 100 ilianzia wapi? Kama mchungaji alishakuta somewhere imetamkwa hivyo, basi atatupa ufafanuzi. Kama sivyo, tutaiacha kama ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Kama nilivyosema kwamba watu wote waliofanya maombi hawakuwa wamefanya kwa maana waliambiwa wafanye kwa siku hizo tunaowasoma kwenye Biblia. Mara chache unakuta labda waliambiwa, lakini mara nyingi watu walikuwa wanafunga kulingana na Roho Mtakatifu alivyowaongoza kufunga na kulingana na situation walizokuwa nazo. Na ndio maana utakuta hata Danieli alipofunga siku 21, Mungu anamwambia ile siku ya kwanza ulipoomba nilishajibu, lakini unaona majibu yake yalizuiliwa mpaka kwenye siku ya 21 ndio alipata breakthrough ya maombi. Kadhalika Esther na watu wengine. Point ambayo najaribu kusema hapo ni kwamba mtu unaweza ukafunga kwa siku zozote zile ambazo Roho Mtakatifu anakuongoza wewe kama individual. Haina maana kwamba kila maombi yaliyokuwa kwenye Biblia Mungu aliwaambia watu wafunge kwa siku hizo, isipokuwa kulingana na mazingira ya watu waliokuwa wanapitia walifunga kwa siku hizo. Kwa sisi tunapoomba tunasema siku 40 za Musa, ni kwamba tuna reference Musa alifunga siku 40, lakini haina maana ya kwamba wewe uweze ukafunga siku 41 au siku 42, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza wewe kufunga kulingana na mazingira ulionayo wewe.
Sijui kama nimeweza kujibu vizuri.
Amen, amen. Na umeweza kusikika na kujibu vizuri kabisa.
Nijibu vizuri. Nijibu vizuri.
Dawati limeweza kunukuu kwamba ni ruksa lakini sio sheria. Kwa hivyo naamini kwamba muuliza swali naye tuko pamoja katika hilo.
Yesu asifiwe.
Naomba kuongeza hapo kidogo.
Amen, amen.
Amina.
Nitaanza na mama mchungaji Ngereja. Nimekusikia Reverend John Kapipi, utakuwa mwisho kwa siku ya leo. Karibu mchungaji.
Naomba kuongeza hapo kidogo. Kitu tunachokifanya katika Mungu tusifanye kwa kushindana, tufanye kufuatana ndani ya Roho pakoje. Kwa sababu mwingine anaweza kusikia kwamba fulani amefunga siku 100, na mimi naweza kuzifunga, lakini kwamba kufunga ujue kwamba tunahitaji Roho Mtakatifu, si akili ya kibinadamu.
Yes.
Usikilize ndani Roho Mtakatifu anakuelekeza nini.
Amen.
Ndio maana unaweza ukafunga leo, ukafunga siku 3, lakini baadaye ukaingia kanisani wanakuambia kwamba kesho tunafunga siku 3. Sasa mbona jana nimefunga siku 3, niongeze siku 3 leo, zitakuwa siku 6? Kwenye Biblia zimeandikwa wapi? Hapana, kama pastor alivyoelezea kwamba inategemea yule mzigo ambao unakwenda kufanya ndani yako. Lakini tusifanye kwa ushindani, tufanye kwa kuongoza na Roho Mtakatifu. Okay.
Amen.
Amen.
Asante sana. Kutoka Mwanza tunaingia Dar es Salaam. Reverend Kapipi, karibu.
Asante sana. Najaribu tu kueleza, maana kulikuwa kuna swali kwamba andiko liko wapi, andiko liko wapi. Nilikuwa jaribu kusikiliza na kuweza kusikia michango mbalimbali. Na mimi nimeshafanya utafiti juu ya hilo ili kuweza kujua kwamba kwa nini watu wanakwenda siku 100 na zaidi ya siku 100. Mmoja kati ya mwombaji yeye aliweza kunipa majibu kwamba akiweza kuchukua vile ambavyo Musa alifanya, kwamba Musa aliomba siku 40 za mwanzo, ila wakati amerudi akakuta Waisraeli wamefanya dhambi, akavunja zile mbao. Ukisoma tena pale unaona kwamba alirudi tena siku 40 zingine, kwa hiyo siku 80. Biblia imeandika hivyo hivyo kwamba alirudi tena siku 40, na yeye mwenyewe alisema katika Kumbukumbu la Torati kwamba ilibidi nirudi nifanye tena siku 40 kwa ajili ya kuomba msamaha kwa tendo ambalo alifanya. Kwa sehemu hizo mbili huyo mwombaji anasema tayari zilikuwa siku 80, halafu anachukua pia yale maombi ya Danieli ndo anaongezea hapo. Kwa anajaribu kuchukua vifungu vifungu, aliniambia huyo mwombaji kuunganisha hapo ili aweze kwenda kupata siku 100, kwamba Danieli siku 21, Musa siku 80, kwa vifungu ambavyo viko sehemu tofauti tofauti ndo akawa ameweza kupata hizo siku 100. Lakini katika Biblia nzima hakuna sehemu wala muombaji yote ambaye aliamua kusema naenda kufanya siku 100 moja kwa moja bila kupumzika. Lakini pointi kubwa tayari wachangaji wamekwisha kusema, hasa baba mchungaji Nasua na Mama Ngereja, kwamba hatufanyi mashindano. Tunachohitaji tu ni kwamba Roho Mtakatifu anakuambiaje. Hata kama umeambiwa siku 200, kama amekwambia ina shida, lakini kama hujaambiwa, sidhani kama kuna jambo lolote lile ambalo linaweza likawa linasaidia katika maisha ya rohoni au maisha ya kawaida.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Na kwa changizo hilo basi la mtumishi wa Mungu Reverend John Kapipi kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania, na lazima kuweka nukta katika siku ya leo. Kumbuka basi ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kusisimua ya somo hili zuri kabisa ya silaha tano za wokovu. Dawati inaendelea tena kumshukuru mtumishi wa Mungu mwalimu mchungaji Newstar Ngereja kwa vile ambavyo aliweza kuandaliwa siku ya leo, kuamka mapema kabisa na kuweza kufundisha vizuri. Tunatoa shukrani kwa wale wote ambao walipata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali. Tulianza na dada yetu Lydia Jengo kutoka pale New Jersey, babangu mzee Mtunguja kutoka Maryland alikuwa na swali lake zuri la kusisimua. Mtumishi wa Mungu Glory Show kutoka pale Arusha naye alikuwa na swali katika ambayo tumemaliza nalo kwa siku ya leo. Tulipata nafasi ya kusikiliza changizo other than yale ambayo tumesikia kutoka mwalimu, kutoka kwa mchungaji kiongozi Pastor Absalom Nasua, na sauti ya mwisho mlisikia kutoka mtumishi wa Mungu mchungaji John Kapipi kutoka pale Dar es Salaam. Tunashukuru sana. Lakini kabla tujatawanyika usiku wa leo, basi naomba nimrudishe tena kwa mara ya mwisho hewani mtumishi wa Mungu mchungaji Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, kama ana changizo lolote la mwisho naweza kutufungia kipindi kwa sala ya jioni. Karibu tena mchungaji Nasua.
Amen.
Basi kwa kweli mimi sina cha kuongezea zaidi sana, nimshukuru sana Pastor Newstar Ngereja kwa jinsi ambavyo ametufundisha vizuri sana. Binafsi nimelichukulia hili somo kwa namna ya kipekee kwamba maombi ni silaha. Hilo ni jambo ambalo ndani ya nafsi yangu limeingia kwa namna na kwa kishindo cha tofauti kabisa, na ninaamini kama alivyosema dada Lydia kwamba tunasubiri hizo silaha zingine tatu Alhamisi inayokuja. Ninaamini kila mmoja wetu ataendelea kusikiliza hii recording tena na tena na tena na tena, ili Jumaa Alhamisi kikipatikana hicho kingine kiweze kujenga hapo ambako mtumishi amejenga siku ya leo, ameweka msingi siku ya leo. Baada ya hapo tu niwatakie baraka za Bwana Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini kwa wote wanaomcha na kumtumikia, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Abson Masua kwa nasaha zako na kutuaisha kipindi kwa sala jioni.
Amen.
Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, Brother Jimmy Msemo pamoja na dada Hilda Byabato-Curry, naitwa Jerry Mkony. Tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi asubuhi saa 12 tutakuwa katika kipindi kingine cha Prayer Line. Sehemu ya pili ya kipindi hiki itakuwa Alhamisi muda na wakati kama leo. Amen.